Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya kipelelezi na kijasusi, kikosi cha pili.
Ikiwa ni mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba, unaweza kuwasiliana naye kwa nambari 0758573660.
Uko nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743 217 523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Tuendelee pale tulipoishia. Huku akionekana hawana masiara kwa ujanja wowote ambao angelijaribu kuufanya. Mmoja kati ya watu wale aliyemwamuru Zedi atoke nje na akafuata. Kabla hata hajapiga hatua tatu akajikuta yuko chini na kiza kikitanda usoni pake. Kosa moja walilolifanya watekaji wale ni kumwacha Zedi na nguo zake, na mara nyingi alipenda kuvaa shati la mikono mirefu ambalo hupenda kutumia kuhifadhi visu vyake vidogo. Ni wakati alipokuwa akimtizama yule mtu aliyepokea simu, naye akafanya hila kwenye mkono wake iliyofungwa kisu kidogo kikateleza kutoka kwenye shati lile kikadondokea kwenye kiganja kimojawapo. Haikuwa ngumu kukata kamba ya katani, na alipokwisha kumaliza ndipo wale mabwana wakawa wakimfuata kwa ghadhabu, nao wakashuhudia mateka wao akisimama wima. Kitendo bila kusubiri, akatawanya miguu yake hewani na kuwapata watekaji wale wakati wakidondoka kila mmoja kivyake. Yeye akawahi kuokota bastola iliyokuwa imedondoka upande mwingine, na kitendo bila kusubiri akaachia risasi mbili zilizoenda kumtupa mtu yule aliyempiga kofi. Kisha akamwelekezea yule aliyekuwa ameishika hiyo bastola iliyoko mikononi mwake, akagwaya, akabaki akimtizama mwanaume Zedi. Zedi kwa mbwembwe akamsogelea mtu yule, kisha akashusha bastola na kuitupa pembeni. Akamwonyesha ishara mtu yule anahitaji mapambano ya mkono kwa mkono. Yule bwana naye akaafiki, akajipanga katika mtindo uliovutia, akimaanisha na yeye si haba katika fani hiyo. Akamtizama Zedi aliyekuwa amesimama hatua kadhaa kutoka kwake. Akamwendea kwa pupa, akakutana na hewa kwa wepesi wa mbinyo wa jicho, akageuka na kurusha teke lenye uzani wa kilo 10, ila lilipanguliwa kiustadi na Zedi. Kisha bila kusubiri akauvuta ule mguu kumfuata alipo. Kisha yeye Zedi akawa kama anapishana nao, akarudi kumkumba yule bwana kwa kutumia kiwiko. Bwana yule akajaribu kukinga mapigo yale, likawa kosa, akakutana na mapigo mengine ya haraka yaliyompeleka chini, huku akimwacha Zedi akiwa amesimama imara akimngojea asimame. Kwa maumivu makali na kwa kujizoazoa alisimama akajipanga, ila hakumaliza kujipanga. Mateke matatu ya uzani wa kilogramu kadhaa yakatua katika mwili wake, akayumba na kuanguka chini, kisha akajikuta akikabwa na mikono imara ya mwanaume aliyekula dona ama ugali wa mtama, yani Zedi. Akamtandika makofi mawili kisha akamuuliza, wako pale kwa nini? Yule bwana hakujibu zaidi ya kutabasamu, tabasamu la kukera machoni mwa Zedi. Zedi hakutaka kupoteza muda, akampa kipigo cha sema unalolijua, na yule bwana akazungumza Kiswahili cha Kiha kwamba yeye hajui la kichwa wala mguu, zaidi alitumwa tu kulinda, yeyote atakayefika hapo ni halali yake. Na aliyempa hiyo tenda akamtaja kwa jina la Masunga. Zedi alipoona bwana yule hana analolijua, akaamua kumpeleka kwa Bwana Mungu, akajibu tuhuma zake za kufanya uhalifu. Kisha akasimama na kumwendea mateka yule aliyekuwa bado kafungwa kwenye kiti, huku akiwa anatizama yote yale. Akamfuata na kumfungua, kisha akamkokota na kwenda naye kwenye sehemu aliyoacha gari lake, akamsaidia kumuingiza ndani ya gari, kisha akamuuliza, hujabakwa na wale vilaza? Yule binti aliyekuwa mateka akatikisa kichwa kukataa. Bila maelezo mengi, Zedi akalitia moto gari likaanza kulikata pori la chaya kuitafuta Manyoni. Masunga Alipagawishwa na taarifa za kuonekana mwanaume amefika kwenye eneo lile, huku tayari akiwa na taarifa za kutekwa kwa mwanamke ambaye alikuwa eneo lile. Mwanamke yule baada ya kumfuatilia habari zake hawakukawia kujua ni kutoka katika idara ya usalama aliyekwenda kwa jina la Sajini Mina, mwanamke mwenye weledi katika ushushushu. Kilichompagawisha zaidi ni baada ya kupokea taarifa kuwa vijana wake alioweka pale wamepoteza uhai, huku si Sajini Mina ama mwanaume yule aliyefahamika aliko. Kibaya zaidi, mwanaume yule kimuonekano ni sawa na yule aliyeonekana Morogoro. Hakukubali kulifumbia macho, akatoa taarifa kwa kiongozi wake Ibra Mbaya. Ibra naye akafikisha taarifa na kukujua punde taarifa zikamrudia Masunga. Yule mwanaume ni Komando Zedi Wimba aliyekataa jeshi kuamua kuishi kitaa, kisha akapewa mikakati ya kumpata Zedi, akaingia kazini kwa miguu yote. Kufikisha taarifa ya kuwa Zedi yupo mtaani kutafuta ukweli kukampa mashaka Luteni Zegera. Akaona hila zao hazitazaa matunda wala matarajio yanaweza yasifikiwe. Hapo akaomba kukutana na wakuu wa mpango Tikisa, akiwemo mnadhimu mkuu wa jeshi. Kikao kikakaliwa huku hoja ikiwa ni vipi wataweza kuzimisha juhudi za Zedi Wimba. Kibaya zaidi itakuwa Ikulu imeshanusa ubaya, ndio maana alitumwa Sajini Mina, ila Zegera akatoa wazo na hilo wazo likatekelezwa kwa kuwa mmoja wa vinara wa mpango wa Tikisa alikuwepo pia. Ilikuwa kama utani, ila ndivyo ilivyokuwa usiku huu ambao Zedi na Mina wako njiani kurudi Dar, tayari kulisha sambaa taarifa ya kutajwa kwa muhusika wa mauaji yale ya wanajeshi watatu. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikawa chonjo usiku huo, na taarifa ikafika ya kuwa mlengwa yupo njiani kufika Dar es Salaam. Wakatumwa wanajeshi kikosi kazi kuweka kizuizi njiani. Si jeshi tu, hata polisi nao walikuwa kwenye magari yao wakiweka ulinzi kwenye kila uchochoro wa kupita gari usiku huo. Usiku huo ukageuka kuwa usiku tikisa, mikoa mitatu, Morogoro, Dodoma, Dar, huku madereva taksi wakipata adha ya kupekuliwa kila dakika. Akiwa anaiacha Manyoni anaitafuta Bahi, ndipo simu yake ilipoita. Akatoa kisha akaiweka sikioni na kusikiliza maelekezo ya upande wa pili. Kisha alipokwisha kusikia ya mpigaji, akairudisha simu mfukoni mwake, kisha akamgeukia mwanadada aliyekuwa amekaa upande wa pili wa dereva. Hawakuwa wamezungumza chochote tangu walipotoka Chaya. Sasa ni wakati wa Zedi alipoamua kumuuliza mwanamke aliyemwokoa ni nani na kwa nini alitekwa. Mwanamke yule hakujibu. Zedi alikaa kimya. Zedi kaamua kukaa kimya na yeye pasipo kuongea. Japo alihisi yule dada anaweza kuwa askari, ila akaamua kukaa kimya tu pasipo kusema kitu, huku akili yake ikifanya kazi mara mbili zaidi ya uwezo wake. Kikubwa aliwaza taarifa aliyopokea ya kuwa msako umeanza wa kumtafuta kama mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji yanayoendelea. Walipita Bahi hatua kadhaa mbele, Zedi akakiona kituo cha kujazia mafuta cha Princess Moro na mabasi kadhaa yakiwa yamepaki, huku watu wakijipatia chakula kwenye mgahawa ulioko hapo. Naye akakunja na kwenda hapo kituoni akajaza mafuta, kisha akamwambia mwanadada yule ni wakati wa kusambaratika. Kama hataki kuzungumza basi itambidi ampandishe tu kwenye basi mojawapo ili waachane kwa usalama. Yule mwanamke akamtazama Zedi kisha akamwambia yeye anaitwa Sajini Mina, mengine watatambuana wakija kukutana tena huko mbele ya safari, maana anaona wanatembelea mbuga moja. Kisha pasipo kusubiri akateremka na kufuata moja kwa moja mabasi yale, ila kabla hajafika Zedi akamuita naye akarudi. Zedi akatoa noti kadhaa za Kitanzania na kumkabidhi kama nauli ndani ya basi. Alifanya hivi kwa kuwa Meja Salim Komba alimpigia simu na kumweleza anayoendelea juu yake. Hivyo hakuona sababu ya kuhatarisha maisha ya mrembo yule. Akalitia gari mafuta na kuitafuta Dodoma. Ni wakati akiwa kilomita 5 kabla hajafikia mzani wa Nala, akaona mbele kuna magari machache yameweka foleni njiani. Hakukawia kujua sasa amekamatika. Punde yeye akajikuta yupo kwenye ile foleni.
Huku kwa kutumia mwanga wa taa za magari ya mbele akaona maaskari polisi wakikagua gari moja baada ya jingine. Akateremka akiwa ndani ya gari lake, kisha kama ameenda haja akachepuka upande wa pili kulikokuwa na kipori. Akaambaa nacho hadi sehemu kulipokuwa na kimlima kidogo. Hapo akapata kuona magari kama matatu ya askari polisi. Akafikiria cha kufanya, akajipekua mfukoni, akakutana na kifaa kidogo cha kuhifadhia milipuko ya dharura ambayo lengo ni kumpoteza adui uelekeo. Akapiga hesabu zake pale gizani, lengo ni kuwachanganya maaskari wale ili apate njia rahisi ya kuchomoka pale. Akachimba kidogo chini ya jiwe na kukitega kibomu kile, akiamini ndani ya dakika 2 kitatoa mlipuko mkubwa kutokana na mkandamizo ule wa jiwe lile. Ili kuwavuruga zaidi, ikabidi atoe basura yake kiwambo cha kuzuia sauti, kisha akapiga risasi kule walipo maaskari wale, na kwa kasi ya mionzi akapotea eneo lile, huku akiwaacha maaskari polisi wale wakihaha kujua risasi imetoka kwa nani na imemdhuru nani. Wakati wao wakiwaza vita, ukatokea mlipuko mkubwa kwenye eneo lile. Baadhi ya polisi wakaanza kupiga ovyo risasi, huku wengine wakikimbia ovyo eneo lile. Si polisi tu, hata madereva maroli waliokuwa wametii kukaguliwa hawakupenda kifo. Aliyekuwa mbele akaanzisha safari kwa kihoro, na wanyuma naye akafuata, ikawa ni mtibuano barabarani. Zedi naye akaunga pale pale nyuma ya magari. Polisi hawakuwa na kuzuia magari ikiwa wao hawajui hatima ya uhai wao. Zedi alikuwa ni lazima afanye jambo kwa kuwepa polisi au wanajeshi ambao lazima wangelikuwa na taarifa ya kilichotokea. Kwa hiyo umakini ungelihitajika kwenye upekuzi wao. Akaona isiwe tabu, akachukua simu yake na kuwasha data. Kisha akaingia ilipo ramani ya kimtandao, akaona eneo alipo, ila upande wa magharibi yake hatua chache kuna njia inayochomoza kupitia kipori fulani cha Makutopora. Kisha kikatokea Mundemu, na hapo atapata barabara itakayomfikisha Mzakwe. Kisha ataipita kambi ya jeshi la Makutopora. Ina maana atarudi Dodoma mjini, na hapo atajua cha kufanya. Hakutaka kungoja, safari ikaanza. Katikati ya msitu wa Goma, mazoezi yaliendelea kwa uweledi wa hali ya juu. Vijana wapatao 40 walikuwa wanazidi kuiva ndani ya muda mfupi. Koplo Makame na Koplo Ziga walikuwa wameshasaidia kuwapa ujasiri vijana wale wa Kikongo. Kilichokuwa kimebaki ni kutumia uchache wao kuleta mapinduzi kwa kundi lingine la waasi la AGFT. Lakini tatizo likawa silaha walikuwa nazo 5 tu na hazikuwa na ubora wowote ule. Pia walikuwa na nguvu kidogo. Kimbu, kiongozi wa LPF, akatoa wazo la kuongeza nguvu kutoka kwa vijana walio kijiji cha jirani na wao. Hilo likatekelezwa na vijana yapata 100 wakaletwa mbele ya Koplo Makame na Koplo Ziga. Mazoezi yakaendelea. Waasi wa AGFT kila ilipokuwa ikifika mwisho wa mwezi ni lazima silaha ziletwe kutoka sehemu wanayojua wao. Ni kwa kuwa kutoka Goma kwenda Goba hakuna barabara, iliwalazimu kupokea silaha katikati ya mji wa Goma, kisha kusafirisha kupitia msitu wa Goma wakitumia mto Kivu kuvuka kwenda Goba ilipo kambi yao. Hayo yalisemwa na Kimbu, kiongozi wa LPF. Kisha ikawekwa ramani mbele ya makomando wa Kitanzania, wakaisoma na wakaona mahali pa kuzichukulia silaha zile ni mto Kivu. Kwa weledi wa mapigano ya kuvizia, napo wakachagua vijana kama 10 akiwemo Kimbu, wakaanza kupewa mazoezi ya kikomando ili iwe rahisi kuwavamia waasi wake Zeso. Papadeo Mukamba alikuwa na kikao cha watu watatu, ila mmoja kati yao alikuwa ni mzungu. Kikao chao kilikaliwa nyumbani kwake. Papa, tunajaribu Tanzania, maana wao wana mali nyingi sana, ila hazifaidishi watu isipokuwa zinafaidisha serikali kwa kiasi kidogo. Mipango inakwenda na tayari mbabe wa mafunzo na mapambano Ibra Mbaya yupo huko na anapata sapoti kubwa kutoka kwa maafisa wa jeshi ambao wao watautumia mpango huu kumpindua rais kisha wajimilikishe wao madaraka Na faida tugawane. Hiyo ilikuwa ni hoja kati ya mjumbe mmoja katika kikao kile. Akadakia mwingine, japo tunatumaini kutikisa Tanzania, lakini hata majaribio ya ile sumu yafanyike huko ili kuwavuruga zaidi. Hapo akadakia mzungu yule, silaha tayari iko njiani kufika Tanzania, zinapitia Zanzibar kisha zinatua mikononi mwa mbwa mwitu. Papa naye akazungumza, yote yanafanyika, lakini kuna baadhi ya vijana wao wawili wamepotea hapa na haijulikani walipo, na mmoja wao yupo mikononi mwa Zeso. Zeso anapenda pesa, akigundua mpango wetu basi atatutisha ili apate pesa. Lakini kikubwa, huyo komando aliye mikononi mwa Zeso pia si wa kuamini sana, anaweza. Papa hakumaliza kauli yake, kikao kikapata ugeni, ugeni wa dharura ambao hawakutarajia. Ni mbalamwezi tu iliyokuwa inatoa mwanga katika eneo hilo, na kwa mbali sauti za ndege na wadudu wa usiku walikuwa wanapiga kelele. Milio yao haikuwa kikwazo kwa watu 12 kuzunguka pembe tofauti za mto Kivu, huku ishara yao pekee ikiwa ni mruzi hafifu kutoka kwa viongozi walioongoza kikundi hiko cha waasi. Waligawana makundi matatu matatu, watu wanne wanne. Kimbo alikaa upande wa mashariki wa mto ule ili yeye ashambulie watakaokuwa wakitoka upande huo, ambapo kimsingi ndipo yalikuwa mavukio ya waasi wa AGFT. Koplo Makame alikaa magharibi mwa mto Kivu, hii ikimaanisha hakuna waasi kutorokea upande wowote, huku Koplo Ziga yeye alikaa nyuma kabisa ya njia walioingilia wao kulinda endapo kungelikuwa na mashambulizi kutoka upande wa Goma. Kifupi, kama endapo wataalamu wa geospatial wangelifanya kazi yao, basi wangelibaini watu wale walikuwa wametengeneza pembe tatu, huku airport yao ikiwa utofauti wa nyuzi 32 kwa kila moja. Ili kufikia misheni yao kitaalam, kungekuwa na hatua si chini ya 50 ili kufikia tageti yao. Kamanda Rubengo alikuwa na vijana 25 waliokuwa wamebeba silaha walizotoka kuzipokea katikati ya mji wa Goma usiku ule. Ni silaha nzuri za kivita, huku akiwa na makombora ya kutupa kwa mkono na shehena ya risasi za SMG. Ulinzi wa mali ile uliimarika na vijana watano. Wawili walikaa nyuma ya gari la mwisho, huku mitutu yao ikielekea nyuma kuhakikisha hakuna atakayesogea kuhatarisha usalama wa mali yao. Mbele kulikuwa na gari pia iliyokuwa limebeba askari watatu wa kiasi waliokuwa wameshika silaha nzito aina ya LMG, light machine gun, au wataalam katika medani za kivita huita silaha ya msaada. Katikati ya hizo gari mbili kulikuwa na lori kubwa lililokuwa limefunikwa kwa juu, huku upande wa mbele kushoto mwa dereva alikaa Kamanda Rubengo, na nyuma kulikuwa na shehena ya silaha walikaa vijana yapata 17. Walikaa vijana yapata 17 kulinda silaha zao wakiwa tayari kwa lolote. Walizidi kulikaribia eneo la kivuko cha mto Kivu, na walipofika gari ya mbele ikawasha taa mara mbili, kisha magari yote yakazimwa taa na injini zake. Kukawa kimya kabisa, hakuna mwanajeshi wa AGFT aliyeshuka wala kungojea. Ishara ya taa kuzimwa kisha kufuatiwa na ukimya ilikuwa ni ishara kwa upande wa pili, tofauti na upande wa Koplo Makame. Naam, watamani kujua nini kiliendelea? Basi usiache kuungana nami katika sehemu inayofuata. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na kushare katika channel zetu za Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743 217 523 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana na Simulizi Club. Karibu.